Vituo vya zahanati ambavyo pia zinatoa huduma ya matibabu katika nchi yetu.
Ndio.
Falka ya hayo, tuko na jukumu lingine la kuhakikisha kwamba huduma ya afya katika nchi yetu inaendeshwa kwa njia ambayo imepangwa na njia ambayo inastahili.
Ndio.
Hivi kwamba mwaka wa 2013 nilisimamia tume la wataalamu ambao walishughulikia kutengeneza ratiba ya haki ya mgonjwa
Ndio. Ratiba ya haki ya mgonjwa. Ehe.
the first Kenya National Patient Rights Charter.
Ndio.
Na hiyo charter ambayo tulitengeneza pamoja na bodi zile zingine, bodi ile inasimamia nurses ama wauguzi, bodi ya radiographers na bodi ya madawa ya Pharmacy na Poisons Board na halmashauri ya sheria Kenya Law Society na Wizara ya Afya iliweza kutengeneza charter ya mgonjwa ama Patient Rights Charter.
Ndio. Ndio.
Na katika charter hii ambayo ningependa kuguzia kidogo ni kwamba mgonjwa hako na haki, lakini juu ya hayo pia ako na majukumu.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi ningependa kuchukua nafasi ya dakika chache niweze kusema haki ya mgonjwa hasa ni nini.
Tuambie jamani.
Haki ya mgonjwa ya kwanza ni kwamba kulingana na katiba ya nchi ya Kenya ya mwaka wa 2010, mgonjwa hako na haki ya kupata matibabu ya dharura mahali popote katika kituo chochote cha afya ambacho kiwe ni cha binafsi na kiwe ni cha serikali ama cha umma,
Ndio. Haki ya matibabu ya dharura, emergency.
ya dharura, emergency treatment.
Emergency treatment. Ehe.
Na ningependa kusema ya kwamba hayo mambo hivyo basi kuna matatizo baadhi ya malalamiko ambayo tunapata kwetu kama halmashauri ya madaktari na matibabu.
Ndio.
Tunapata kwamba baadhi ya wagonjwa wakienda katika mahospitali yetu, yawe ni ya umma ama yawe ni ya kibinafsi, wangali wanaitishwa fedha
Ndio. Ehe. Ndio. Hilo ni tatizo la kwanza.
kabla ya kupewa matibabu. Yes, wanaitishwa deposit.
Tupeleke. Ndio.
Wengine wanaitishwa shilingi 100,000, zingine 500,000, na hiki ni kinyume cha sheria. Hii ni kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anatembea na kibuda cha pesa akitarajia kwamba akishikwa na ugonjwa wa dharura awe na ajali ataweza kuwa na pesa za kulipa ama za kulipia gharama hiyo.
Ndio. Ehe.
Jambo hilo limezidi wakati ambapo wafadhili ama Good Samaritans wanapopata wa majeruhi kwa barabara. Wewe kwa mfano upate ajali ya barabarani na upate mtu ameumia, alafu umpeleke kwa hospitali. Sasa wewe ni msamaria mwema, umetoa huduma ya kwanza kwa mgonjwa ambaye unatarajia kwamba hospitali itakapomchukua itaweza kumsaidia bila kuitisha malipo.
Okay.
Alafu baadhi ya hao wasamaria wema wameripoti kwetu kwamba wakifika kwa mahospitali yetu ya kibinafsi, yale ya private, wanaambiwa waweke deposit.
Ndio.
Na huyu ni mtu ambaye humjui, umemuokota kwa barabara na umempeleka kwa hospitali ili aweze kupata huduma.
Kwa hivyo Bwana Daniel, kwa hivi sasa tupeleke polepole. Unasema kwamba kulingana na sheria za matibabu hapa nchini Kenya, Mkenya hafai kuitishwa deposit wakati ameenda hospitali.
Kwa dharura, matibabu ya dharura, emergency.
Emergency. Matibabu ya dharura, emergency.
Hilo iliko kwa katiba yetu ya 2010.
Ehe.
Hivyo basi, na nitaeleza matatizo yanatokezea wapi, kwa sababu mimi nasema mambo jinsi yalivyo.
Ndio.
Kwamba sasa tumepata malalamiko kwamba baadhi ya watu wanateseka hivyo, mahospitali yangali yanaitisha fedha za deposit matibabu ya dharura.
Move hapa ama utamaliza.
Wengine wanakimbizwa na familia kwa hospitali kwa sababu hali si nzuri, na wanaenda kwa hospitali iliyo karibu. Wakifika kwa hospitali hiyo pia wanaambiwa kwamba mnahitaji mlete deposit ili tuweze kuendelea na matibabu.
Okay.
Na wengi wa wagonjwa wanafikia kuaga dunia kwa kutokana na uwezo wa kutoa fedha za dharura ama za deposit ya matibabu ya dharura.
Mr. Daniel.
Hilo ni jambo moja. Hivyo basi kama board, kama council tumefanya nini? Kama council tumeamua ya kwamba hospitali yoyote ile ambayo sasa kuanzia sasa itapatikana na makosa ya kutokutii sheria, kutotoa huduma, tutawaweka katika tahadhari na tuwapatia jukumu ya kukaa na familia na kuweza kuwapatia compensation, ama wakae pamoja ili wajadili, waone jinsi ambavyo wataweza kukadiria gharama ya mgonjwa, awe ameaga dunia, awe ametatizika kibinafsi. Hayo mambo sasa tumeweka sheria, tumeweka mikakati mbele kwamba sasa kuanzia sasa mahospitali ambayo yawe ni ya umma, yawe ni ya kibinafsi, ambayo hayataweza kuhudumia mgonjwa wa dharura yatawekwa katika hali isiyo nzuri.
Asante Mr. Daniel. Kwa mfano, nimeenda hospitalini.
Ngoja kidogo, ngoja nifafanue zaidi. Jambo la pili, tumewasiliana na wajumbe wa mbunge, hasa kamati ile inasimamia mambo ya afya katika bunge la kitaifa, na tumewaambia ya kwamba ni lazima waongee na serikali kuu na National Treasury ili kuwekwe pesa zinazoweza kurudishiwa wale ambao wanawahudumia wagonjwa wa dharura katika mahospitali ya kibinafsi.
Ndio.
Hii ni kwa sababu wanapofika mbele ya bodi yetu, kamati yetu, wanaeleza ya kwamba wengi wao wakitumia vifaa vyao, madawa yao kutibu hawa wagonjwa, je, ni nani ambao wataweza kuwarudishia fedha zao? Hivyo basi tumewasiliana na kamati ya mbunge inayoshughulikia afya na tumewasiliana na Wizara ya Afya na kusema ya kwamba mikakati iwekwe na fedha za kitaifa zitolewe ili zisambazwe katika kila kaunti, iwe kuna angalau kiwango ambacho kimetengewa wagonjwa ambao wanahitaji matibabu ya dharura ili waweze kupewa pesa hizo mahospitali yenye wameshughulikia mambo kama hayo, yawe ni ya kibinafsi na yawe ni ya serikali.
Okay. Asante sana. Maswali mawili ambayo nataka nikuulize hapa hivi uclarify kidogo.
Lete.
Umesema kwamba emergency peke yake. Mimi ni Mkenya jamani. Nimeenda katika hospitali, nimepatikana kwamba niko na ugonjwa nafaa nilazwe. Sina pesa at that time. Je, nafanya namna gani? Kitu chengine, kwa mfano kama nimempeleka mgonjwa na emergency na hii hospitali imeniitisha deposit, step number 1 nafaa nifanye namna gani?
Sasa jambo la kwanza ni kwamba kama ni ugonjwa wa kawaida ambapo umeenda kwa hospitali na unahitaji matibabu, uko na nafasi ya kuchagua hospitali ambayo wewe mwenyewe unajua ya kwamba unaweza kukimu gharama. Walakini serikali imeweka bima ya National Hospital Insurance Fund. Ninahimiza wananchi wawe wamechukua kadi ya NHIF kwa sababu kuna baadhi ya vituo ambavyo vimetengwa na NHIF ambapo ukiwasilisha mgonjwa wako hutaweza kuitishwa pesa zozote, ili hali NHIF itaweza kushughulikia mambo hayo. Kwa sasa tuko na kamati maalum tumeunda, na kuko na wataalamu ambao kuanzia wiki ijao watatembelea hospitali zetu zote katika kaunti kuchunguza na kuona jinsi ambavyo mambo ya NHIF yanatendeka. Tuone ya kwamba wananchi wamejisajili kwa njia inayostahili ili waweze kupata huduma za NHIF.
Ndio.
Na tumewasiliana na mkurugenzi mkuu wa NHIF na mwenyekiti wa bodi hiyo ya NHIF, na tumewahimiza kwamba ni lazima wasambaze huduma za NHIF kwa wananchi ili waweze kupata huduma kama vile Linda Mama na huduma zile zingine ambazo NHIF wanapeana.
Ndio.
Tumeelezwa ya kwamba Kuna comprehensive insurance ya NHIF. Kwa hivyo hiyo package ya comprehensive, kama wewe ni mwananchi na unaweza kuilipia polepole, ni vizuri kuchukua bima hilo hili ambapo unapopatwa na ugonjwa uwe hauna matatizo, ili hali unaweza kujiwasilisha katika kituo chochote cha afya na unaweza kupata huduma bila kutatizika.
Ndio. Ehe. Asante. Okay.
Wananchi wale wengine, ngoja nimalize. Wananchi wale wengine ambao wanafanya kazi, tunahimiza kwamba watu wapende mili yao jinsi ambavyo wanapenda familia zao. Ni vizuri kila familia kuchukua bima, kama sio hiyo ya NHIF, kuna makampuni mengine ambayo yanatoa bima za afya, na ni vizuri sana kila mwananchi awe ako na bima ya afya ya kutunza afya yake wakati ambapo anahitaji, kwa sababu ugonjwa unaweza kumkujia na kumshika mtu yeyote wakati wowote, na kutibu ni gharama kubwa. Kwa hivyo basi tuna discourage wananchi wasitumie out of pocket kujikidhi katika maisha yao, hasa kwa magonjwa.
Okay.
Ni vizuri wachukue bima, kwa sababu bima ni malipo kidogo kidogo, lakini wakati unahitaji malipo makubwa kwa bili ya hospitali utaweza kuwasilisha bima hiyo na itaweza kukusaidia.
Asante Daniel, itabidi tukimbia haraka haraka, manake muda unatupatia kisogo na maswali ni mengi.
Leta maswali ndugu yangu.
Asante. Nimekuulizaje? Nimempeleka mgonjwa wangu, yeye ni wa emergency, hospitali imekataa, wananitisha deposit, nifanye nini kwa haraka haraka?
Wakati wa COVID hakuna hospitali inastahili kumkataa mgonjwa, ili hali tumeform kamati imezunguka nchini na tumepata vituo fulani fulani ambazo tumewapa leseni ya kupeana matibabu ya isolation. Saa hii tumepata mahospitali karibu 293 ambao tumewapatia nafasi ya kutoa huduma za COVID. Hivyo basi sio kila hospitali ambayo iko na nafasi ya kutibu wagonjwa wa COVID. Ni vizuri wananchi waelewe ya kwamba iwapo hospitali itakujulisha ya kwamba hawana vifaa, protective gears, personal protective gears, hawana wahudumu wa afya ambao wamewaweka ili kutibu ugonjwa wa COVID, ni vizuri uwasilishe mgonjwa ama umpeleke mgonjwa katika vituo ambavyo sisi wenyewe tumevikubalia kufanya mambo hayo. Na katika kila county, kila county executive na kila county director wa health ako na list na wako na mwelekeo ambao umewekwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapelekwa katika vituo vile ambavyo bodi yetu imeweza kukubalia.
Okay, nitarejea tena pale pale Bwana Daniel, because this one is very important. Umempeleka mgonjwa, umemchukua pale barabarani, ni wa emergency, umempeleka hospitalini pale, hospitali inakuitisha deposit, hauna hiyo deposit. Huyu Mkenya anafaa ripoti nini ama afanye kitu gani? Anafaa ripoti wapi?
Iwapo ni mgonjwa
Emergency. Ndio.
wa dharura, kuna mipangilio ambayo imewekwa, kwa sababu kama wewe umewasiliana na huyu mgonjwa na hujajikinga na ugonjwa wa COVID, uko na nafasi kwamba hata wewe unaweza kuwa umeambukizwa. Hivyo basi ni vizuri kufuata maagizo ya hospitali, na ukifika katika hospitali anao wauguzi wetu wa afya lazima tuwakinge. Hivyo basi kama hawana hizo protective gears, na tumewashauri mahospitali yote, tumewapa maagizo kwamba kila hospitali ni lazima ikuwe na vifaa vya kujikinga, hasa za kukinga wauguzi wetu na madaktari wetu. Hivyo basi ukifika katika hospitali itabidi ufuate maagizo na itabidi hospitali ikuelekeze, kwa sababu nimekuambia si kila hospitali ambayo iko nafasi ya kutibu COVID. Kuna mahospitali ambayo tumeyapatia mabarua na leseni ya kutibu wagonjwa wa COVID. Na hivyo basi ni vizuri ukielekezwa uambiwe ya kwamba hii hospitali haina nafasi ya mgonjwa mahututi wa COVID.
Okay.
Kwa sababu vitanda vya COVID kufikia sasa zimefika karibu 400. Zilikuwa jana jioni zilikuwa 398. Hivyo vitanda kama utapata ya kwamba zimeanza kupungua, kuna zile hazina wagonjwa. Wagonjwa wa COVID hawawezi kutangamanishwa na wagonjwa wale wengine, ni lazima watengewe wodi zao maalum na wawekwe katika vyumba maalum na wapewe huduma maalum. Hivyo basi sio wote wagonjwa wa COVID wanapaswa kuchanganywa na wale wengine, kwa sababu ni lazima tuwakinge wananchi, tuhakikishe kwamba ugonjwa hauwezi kusambazwa.
Ni sawa. Okay. Kuna visa vingi sana ambapo Wakenya wamekuwa wakilalamika kwamba wanakwenda katika hospitalini pale vile na haki zao zinakiukwa. Kwa mfano, unakuta kwamba mtu ameenda akafanyiwa upasuaji pale, mara kijembe kimesaulika kwa tumbo, mara mtoto amefariki katika tumbo. Yaani kuna visa vingi sana. Je, Mkenya akijipata katika situation kama hii anafaa kufanya namna gani?
Asante. Jambo la kwanza ni kwamba sio visa vingi sana. Kuanzia mwaka wa 1997 katika bodi yetu ama halmashauri yetu tumeweza kupokea visa 1209. Katika cases hizo ambazo tushaweka katika nakala yetu, utaona ya kwamba zile ambazo zimeamuliwa ni visa ambavyo kesi 1064. Hizo basi hizo zote tumeweza kuamua na tukatoa adhabu kwa wanaohusika, na nitakueleza ni adhabu za aina gani ambazo tumeweza kutoa. Lakini ningependa kusema ya kwamba katika halmashauri yetu visa ambavyo vinaongoza ni zile za akina mama wanaoenda kwa hospitali kujifungua, na hata kufikia juzi tulikuwa na kisa kingine cha Kenyatta ambapo mgonjwa alisema alifika na hakupata huduma inayostahili wakati unaostahili, na mtoto akakufa, na ikabidi akae kwa hospitali kwa muda mpaka ashughulikiwe, mtoto mwenye amekufa atolewe kwa tumbo, alafu mgonjwa mwenyewe hata tunapozungumza angali ako kwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo visa vya akina mama vimekithiri na ndizo nyingi zaidi. Tumefikisha kwetu zimefika kesi 316. Hao ndio wanaongoza, wao wanatibu hao wagonjwa kwa sababu ni kina mama na watoto, na hizo ni visa ambavyo percentage yake ni asilimia 25 kwa mia, lakini zinafuatwa na zile za internal medicine ama madaktari wale wa kutibu kawaida.
Ndio.
Wa upasuaji wako nambari 3, na hao wa nambari 3 tuko na visa 170.
Ndio. Okay.
Lakini kwa ngoja kidogo nimalizie, wale wa watoto, kuna madaktari wa watoto
Muda Danieli. Muda kidogo natupatia. Hujajibu swali langu by the way. Swali langu ni hili. Kwa mfano, Mkenya amepata kwamba haki zake za matibabu zimekiukwa. Yuko katika hospitali ya Kenyatta kwa mfano. Hajashughulikiwa katika story ya ujauzito, mtoto wake amefariki tumboni. What is the process? Anafaa kufanya nini ndio apate haki?
Asante. Nilikuwa nateremka hapo pole pole, lakini umeniharakisha. Nasema ya kwamba hiyo ni nakala ya visa ambavyo vimefika. Iwapo uko na matatizo, umefika kwa hospitali, uko na haki ya kulalamika kama hujapewa huduma inayostahili. Na jambo la kwanza ni kwamba katika bodi yetu tumeweka form kwa website yetu, na unaweza kutupigia simu, unaweza kutuandikia email, unaweza kutembelea ofisi yetu. Tuko na mawakili ambao tumeajiri, mawakili wanne wanaoshughulikia kesi zote ambazo zinawasilishwa katika bodi yetu, na wanaweza kumsaidia mlalamishi yoyote ili kuweza kuandika na kuwasilisha kesi yake kwa njia inayostahili. Baada ya kuchukua kesi, ripoti ikifika kwetu, tunaandikia hospitali na kuwapatia ripoti ambayo imewasilishwa na mlalamishi. Tukipata hiyo ripoti, majibu yake yanawasilishwa kwa mwenye amelalamika, kuona jinsi ambavyo wenyewe wamejibu, na baadaye tunapata majibu kutoka kwa mwenye alilalamika na kuwakaribisha katika bodi yetu kukaa katika kikao ili kuweza kutathmini ni nani alifanya nini wakati fulani. Na tukishafikia uamuzi, halmashauri yetu iko na kamati maalum inaitwa Ethics, Disciplinary and Ethics Committee. Ikiamua sasa tunawasilisha majibu kwa wote ambao wanahusika, na hivyo ndivyo ambavyo tunashughulikia matatizo ama kesi ambazo zinaletwa kwa halmashauri yetu.
Tupatie example ya kesi moja ambayo mmeshughulikia mkaimaliza, na huyo Mkenya alilipwa namna gani?
Kuna kesi zile ambazo tumekamilisha, nimekuambia tumekamilisha kesi karibu 1,100, na kuna wale ambao tumetoa kwa register ni mtu mmoja.
Kuna wale ambao tumetoa leseni zao ni 18. Kuna wale ambao tumewatuma kwa masomo watu 26, na kuna wale ambao tumewatuma mpaka warudi shule kwa miezi 6 mpaka 12, hao ni watu 20. Na kuna wale ambao tumewatuma wasome masomo ya kujiendeleza, continuous professional development, watu 117. Na kuna wale ambao tumewaagiza wakae chini na mgonjwa wakubaliane jinsi gani ambavyo wanaweza kumfanyia compensation, nao ni kesi 176. Hao tumewaambia hivyo. Na kuna wale ambao tumewapa onyo kali watu 140, na hao pia tumewaagiza, wengine tumewaagiza waweze kuwasiliana vizuri ipasavyo, kwa sababu baadhi ya wagonjwa wanasema ya kwamba madaktari na wauguzi hawawasiliani nao kwa njia inayopendeza, wanawaongelesha kwa njia ya matusi, wanawaongelesha bila kuwajali. Hao ni watu 260 ambao tumewaambia kwamba ni lazima waende wazungumze na wagonjwa, waombe msamaha na wawaeleze kwamba jinsi ambavyo waliendesha mambo yao haikustahili.
Ndio.
Hao pia ni wengine tumewafanyia hivyo. Na kuna wengine ambao ni 30 tumetuma kesi zao kwa bodi zile zingine, labda tumepata ni ya nasi na tukapeleka huko.
Okay. Okay. Okay.
Alafu ngoja nimalizie, alafu 35 pia wamelalamika kwetu na wakarudi wakatoa kesi, wakakuja wakasema ya kwamba tumekubaliana na hospitali, hivyo basi hatutaki kuendelea na kesi zetu. Asante.
Okay, Bwana Daniel, hivi majuzi tumeanza kuona kwamba visa vya COVID namba zinaanza kushuka by the way. So vile namba zinashuka, hizi isolation center mmeanza kuzifunga?
Ningependa kusema ya kwamba bodi yetu ndio inashughulikia mambo ya isolation na quarantine, na kufikia sasa ni tumejua ya kwamba visa ambavyo vimepatikana ni 35,460, na kwa sasa tumependa kusema ya kwamba Nairobi ndio inaongoza kwa visa 19,000 na Kiambu 2,000, Mombasa 2,518.
Ndio.
Nimesema Kiambu iko na 2,645, Kajiado iko na 1,912 na Machakos iko na 1,297. Na ni kusema ya kwamba watu inaonekana kwamba tungali tunaenda kupeleka nambari chini ya wale ambao wameambukizwa, lakini kwa sasa haimaanishi ya kwamba tumefika hapo.
Ndio.
Tumeweka mikakati mbele kuhakikisha kwamba vitanda ambavyo vinatumika kwa wale watu ambao wanaweza kupewa isolation, tumeweka vitanda karibu 300,550, na hizo ni zile tumeweka kwa mashule, lakini
Zipo ama zipo hizi isolation? Zipo bado?
za mashule ziko, lakini ile ambayo ningependa kusema ni kwamba hivyo vitanda ambavyo tumeweka kwa mashule, tunatarajia kwamba iwapo namba itashuka itaweza kukubalia mashule yetu yaweze kufunguliwa, lakini kabla mashule hayajafunguliwa tutatumia hizo vitanda kwa kuwaweka wale ambao wanahitaji isolation na wale ambao wanahitaji kuwekwa mbali na raia.
Ndio.
Katika Nairobi County, ningependa kusema ya kwamba tumepata mashule kama vile Moi Girls na tumepata hapa hilo, na hizo shule zimetupatia watu 768 hao ambao tumewaweka hapo ili waweze kuwekwa kutenganishwa na raia.
Wizara ilikuwa imesema kwamba Agosti na Septemba namba zitakuwa zinapanda tena za COVID by the way. So
Ningependa kusema ya kwamba tunapaswa kujisifu kwa sababu tumeweka mikakati, wananchi wameweza kuvaa mask na wananchi wameweza ku make sure kwamba wamehakikisha kwamba wamefuata maagizo yale yametolewa na Wizara ya Afya. Kwa hivyo basi tunatoa shukrani kwa wale ambao wanaendelea kufanya hivyo, ingali tungependa kutoa tahadhari kwa wanasiasa, kwa sababu tumeona ya kwamba wameanza sasa kufanya mikutano mingi ya watu wengi kukusanyika pamoja.
Bila kufuata maagizo ya afya. Ningependa kuwatahadharisha kwamba itabidi sasa Wizara ya Afya na Wizara ya Internal Security wachukue hatua na kuhakikisha kwamba hiyo mikutano yenye haina maana haikubaliki, ili tuweze kuendelea kufuata maagizo, na tukishafikia kiwango ambacho kinastahili kulingana na dunia, basi tutaweza kuhakikisha kwamba tume control ama tume flatten curve na tutaweza kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kusema tumefika hapo, lakini kwa sasa bado hatujafika.
Asante sana Bwana Daniel, tuko mbele pamoja. Asante, thank you very much.
Asante, nashukuru. Asante.
Umepata chochote kutoka kwa Bwana Daniel?
Mengi sana ya kusaidia na yenye faida pale, ukiangazia kwamba hilo swala ambapo ukienda kwenye sehemu ile ya matibabu hospitali, labda pale dharura yote itokee pale, amekwambia wako na fomu zao, wako na mtandao wao, unaweza ukapeleka malalamishi yako pale na akafuatiliwa pale. Kumbe hawa madaktari wengine hilo siku analijua, wengine huwa sometimes wanakuwa record, wanaambiwa nenda tena shule, wengine anaambiwa bana, wewe hapana, imeisha hapa.
Yes.
Wengine wanaambiwa nenda uka advance zaidi kwa sababu hapa haiwezi. Kumbe ile kuongeleshwa vibaya vibaya pia bado unaweza kueleza malalamishi yako, bado pia ni haki yako wewe kama Mkenya ama kama mgonjwa ambaye unatembelea sehemu yote ya matibabu.
Kama uko na shida yote, bila shaka basi ni Kenya Medical Practitioners and Dentist Council wanashughulikia hizi issues zako. Usiteseke pale mtaani kimya kimya, unaweza kuwaona pale uambie, by the way, nilikwenda katika hospitali fulani pale vile na shuku kwamba haki zangu mimi kama mgonjwa hakuwezi kushughulikiwa ipasavyo.